Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mdau wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Nikukaribishe mdau wa Kikoo Media popote pale ulipo, na nikufahamishe kwamba makala yetu ya leo tutajikita zaidi kuangazia ni mambo gani ya kuyafahamu kwa wewe kijana ambaye unahitaji kuingia kwenye mahusiano. Hilo ndio jambo ambalo leo tutaenda kuliangalia kwa uzuri kabisa ili kujifunza, kujielimisha na kujua mambo mengi kabla hujathubutu na kuamua kuingia kwenye mahusiano. Nikusihi sana mdau wa Kikoo Media, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu na moja kwa moja tuanze kuiangalia makala yetu. Unapothubutu au unapoamua kuingia kwenye mahusiano, kuna mambo kadhaa lazima ujiulize, kuna mambo kadhaa lazima uyafahamu. Moja, jiulize swali, nafanya maamuzi ya kuoa au kuolewa? Jiulize, unataka kuoa au kuolewa kwa sababu gani? Ni lini unataka kuoa au kuolewa? Na unataka kuoa au kuolewa na nani? Na ni mtu gani? Wengi mnaingia kwenye mahusiano kwa sababu mmependwa, kwa sababu mmependa. Wengine pia huingia kwenye mahusiano kwa sababu ya upweke, wengine kwa sababu ya tamaa, na wengine ili waonekane. Sababu kama hizi ndizo ambazo hupelekea watu kuumizwa, na hata wanapoingia kwenye ndoa wanakuwa na ndoa zisizo na msingi mzuri na kuishia kwenye maumivu na hasara. Mbili, elewa kwamba ndoa sio party time. Ndoa ni agano la maisha. Mungu anataka mnapooana msiachane. Katika kitabu cha Malaki 2:16 kinasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Ukijua kuwa ukishaingia kwenye ndoa hakutakuwa na uchaguzi mwingine, itakupa nidhamu ya kufanya maamuzi sahihi. Wengi wanaingia kwenye mahusiano hivyo hivyo na wanaoa na kuolewa nje ya utaratibu wa Mungu, kana kwamba wanajaribu mambo yakiwaendea kombo watajitoa. Huu sio utaratibu wa ndoa takatifu. Ukiingia kwenye ndoa utakaa humo mpaka Yesu atakaporudi. Tatu ni kujua kwamba ndoa inabadilisha uhusiano wako na wazazi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2:24 kinasema kwamba kwa hiyo mwanaume ataachana na baba yake, mama yake na atambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ukijua kuwa ndoa ni taasisi inayojitegemea, utajikuza kiakili, kiuchumi, kimtazamo na namna ambavyo utakuwa na mwingiliano, kwa namna ambavyo hakutakuwa na mwingiliano wa familia yako na wazazi wako. Kama hujakuwa kwa kiwango cha kuweza kuachia wazazi kwenye kila jambo, basi sio wakati wa kuingia kwenye mahusiano. Wengi wamejaribu ndoa kwa kutoheshimu kanuni hii. Nne, ndoa inakufanya upoteze uhuru ulionao. Ulikuwa unaweza kuamua mambo mwenyewe, lakini baada ya ndoa haitakuwa hivyo. Ulikuwa una uhuru juu ya mwili wako, lakini ukioa au kuolewa haitakuwa hivyo. Ukiwa tayari kupoteza uhuru wako, unaweza kuingia kwenye mahusiano. Ukiona bado, basi endelea kukua. Tano ni kutambua kuwa kwenye ndoa kuna kuzaa na kulea. Kama kuna huu wajibu, lazima uelewe vizuri na ujiandae vizuri kimaarifa na kimaamuzi, ili utakapoingia kwenye ndoa isikusumbue. Malezi ni gharama na yanahitaji maarifa na mahitaji ya fedha na muda. Pia kukubali mabadiliko yatakayoathiri mahusiano yenu na mabadiliko ya mwili kwa mwanamke. Wengine mnataka kuolewa lakini hamko tayari kunyonyesha. Wengine hamko tayari kuhudumia watoto. Ninyi mtulie kwanza mkue. Sita ni kujua kwamba Mungu amempa mke na mume kila mmoja wajibu wa kiroho. Ukisoma Waefeso 5:22-25, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Mwanamke jifunze kutii kwanza, ndipo uingie kwenye mahusiano. Na pia ukisoma Waefeso 5:25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akijitoa kwa ajili yake. Mwanaume una wajibu wa kupenda, hivyo una wajibu wa kujua Cha kufanya kwenye eneo hili kabla hujaingia kwenye mahusiano. Ukiyazingatia haya ambayo tumeyazungumza, utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwa na ndoa yenye baraka na ndoa yenye neema, kwa sababu hutakuwa na vikwazo wala hutakuwa na wasiwasi katika kuijenga familia yako. Nikusihi sana, endelea kuwa nasi, endelea kusubscribe kwa taarifa zingine zaidi ambazo tunakuletea hapa ndani ya Kikoo Media. Asante na kwaheri.